Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wa sallallahu ala nabina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallam, amma ba'd. Baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma na amani mtume wake Muhammad ibn Abdullah salawatu rabbi wa salamuhu alayhi. Katika darsa iliyopita tulikuwa tumeanza safari ya Al-Mi'raj na tukafika katika mbingu ya saba pindi Mtume sallallahu alaihi wasallam alipokuwa akioneshwa sehemu tofauti tofauti katika janna. Tuliweza kukwamia katika nukta muhimu pindi Mtume sallallahu alaihi wasallam alioneshwa nyumba za watu au akawa pia ni mwenye kuoneshwa sehemu za watu katika janna. Na katika darsa iliyopita tuliangazia kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam alimwona mwanamke mrembo akamuuliza, liman anti, wewe ni wa nani? Waqad a'jabatni hina ra'aituha, asema nilipendezwa na uzuri wa yule mwanamke nilipomwona na urembo wake. Faqalat, akasema li Zaid ibn Haritha, mimi ni wa Zaid ibn Haritha. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam katika kisa nyingine tofauti na al-Isra wal Mi'raj, kama ilivyokuja katika Sahihi al-Bukhari, Mtume sallallahu alaihi wasallam alioteshwa katika ndoto, akawa ni mwenye kuonyeshwa janna, na alipofika janna akaonyeshwa nyumba, kasri nzuri sana, nyumba iliyokuwa nzuri. Akauliza, hii nyumba ni ya nani? Na ndani yake kulikuwa na wanawake wenye kuvutia uzuri wao, maumbile yao, hurul ain. Akaambiwa lishaban min Quraish, hii nyumba imeandaliwa na hawa ni ya mtu mmoja katika mabarobaro ya Makuraish. Akauliza liman, ni nani? Mtume sasa akafikiria ni yake, kwa sababu yeye ndo katika mabarobaro wa Quraish. Akaambia hii ni nyumba ni ya Umar bin Khattab radhiyallahu anhu. Na yule mwanamke aliyemwona alikuwa ni mke wa Umar bin Khattab radhiyallahu anhu. Mtume sallallahu alaihi wasallam akisema hivyo, Umar yuko pale akaanza kulia. Yani imagine waambiwa kwamba nimeona nyumba yako janna na wewe uko duniani. Kando na hayo, Mtume sallallahu alaihi wasallam asema nilitamani kuingia ile nyumba, lakini nikiingia ndani nitaona wanawake ambao hao wanawake ni wake zake Umar bin Khattab radhiyallahu anhu. Mtume sallallahu alaihi wasallam asema nikakumbuka Umar wivu wake ilivyokuwa kali, sikuingia. Umar radhiyallahu anhu akasema, ya Rasulullah, yani mimi vipi kwa sababu ya wivu wangu waogopa kuingia nyumba yangu? Lakini angalieni heshima ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ikiwa hivyo ndo hali yake katika janna, je, duniani angekuwaje? Salawatu rabbi wasalamu alayhi. Kadhalika tuliweza kuangazia katika darsa iliyopita kisa cha Bilal radhiyallahu anhu, na Mtume sallallahu alaihi wasallam akamuuliza akamwambia, niambie mambo ambayo unayoyatenda yakakufanya wewe uingie janna. Akasema, mimi labda la ziada kwamba mimi hutawadha na sikai bila udhu, na kila nikitawadha nitaswali raka mbili au nne au sita au nane kulingana na wakati na uwezo wangu, lakini sikai bila udhu. Kila udhu ukivunjika natawadha na naswali. Ulama wakatoa faida katika hii hadithi, takriban faida tano. Wakasema faida ya kwanza ni kwamba kuna umuhimu mtu kudumu katika tahara daiman wa abada, mtu kukaa na udhu, na faida yake ni nyingi wakati wa uruhusu, lakini unapokaa katika tahara unaepukana na shari nyingi. Kadhalika ulama wanasema katika adabu au katika faida tunapata kisa hii, Mtume SAW salam kumuuliza Bilal, ulifanya nini mpaka ukapata daraja hiyo? Ni kuwauliza watu wema, sualu salihin.
Ukimwona mtu asoma Qur'ani vizuri, yasoma Qur'ani kwa njia nzuri na umependezwa, muulize wewe ulisoma vipi, hebu nieleze, wewe pia uanze kusoma. Ama ikiwa akikwambia mimi nilichukua hii njia, nilianza hivi na hivi, labda mtoto wako utamwambia afuate hiyo njia. Kando na hayo, katika faida tunayopata ni kuonesha cheo cha Bilal ibn Rabah radhiyallahu anhu, ya kwamba ni katika watu ambao wanatembea katika ardhi lakini tayari washatangulia janna. Katika faida tunayopata ni kwamba haionyeshi kwamba wewe ni jahil pindi unapomuuliza mtu swali. Mtume sallallahu alaihi wasallam ana ilmu kumshinda Bilal, bali yeye ndo alimfundisha khairi Bilal radhiyallahu anhu, lakini hivyo hivyo alimuuliza, hebu nieleze hii. Kwa hivyo hata kama mtu amekushinda ilmu, waweza kwenda ukamuuliza, hebu nifafanulie hii imekuwaje. Katika faida tunayopata ni kwamba hadithi hii, janna ipo tayari. Janna ipo. Kuna watu wengine wanafikiri ya kwamba janna itatengenezwa ama itaumbwa baada ya siku ya kiyama au siku ya kiyama. La, janna ipo na imeumbwa na ilikuwa ipo, na ilikuwa ipo toka zama za Nabillahi Adam. Akifukuzwa, alifukuzwa kutoka wapi? Duniani. Si alifukuzwa kutoka janna akapelekwa duniani. Toka siku hiyo janna ipo, na hii janna Mwenyezi Mungu ametuandalia sisi. Tumomba Allah Subhanahu wa Ta'ala atujalie tuingie hii janna. Ahbabi fillah, katika mambo ambayo tutakayogusia katika darasa hii letu ya leo ni kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam baada ya kuzungushwa katika janna alioneshwa sehemu tofauti tofauti na neema tofauti tofauti. Na hii ilikuwa mbingu ya ngapi? Katika darsa iliyopita janna iko, tumesema iko katika mbingu ya ngapi? Juu ya mbingu ya ngapi? Ya saba. Alafu hii juu ni sakafu, sio? Roof ya janna ni arshi ya Allah subhanahu wa ta'ala. Arsh juu yake ni Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hivyo janna, Mtume sallam alionyeshwa janna na sakafu yake, the roof of janna ni arshi ya Allah subhanahu wa ta'ala. Sisi saizi tukiangalia sakafu yetu ni mbingu ya kwanza, lakini janna unaenda mbingu ya kwanza, ya pili, ya tatu, ya nne, ya tano, ya sita, ya saba, juu ya mbingu ya saba, chini ya arshi ya Allah subhanahu wa ta'ala. Tayib, katika mambo ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam alionyeshwa katika janna ni mabustani, majumba katika janna. Katika sifa ambazo alitupatia Mtume sallallahu alaihi wasallam akieleza majumba, qasr ya janna iko vipi, akasema labinatu min dhahabin wa labinatu min fidda, labinatu min dhahabin wa labinatu min fidda. Janna nyumba yake imejengwa na matofali, bricks, kama majumba zetu, kama huu msikiti haikuweza kusimama hivi, imejengwa na matofali, imewekwa tofali, ikawekwa simiti, ikawekwa tofali, hakadha. Ikiwa hali ni hiyo, basi Mtume sallallahu alaihi wasallam asema blocks ambazo zinatumiwa kujenga janna ni labina, block moja ya dhahabu, tofali, walabina, tofali moja min fidda, kutokana na silver. Mwanzo hizo ndo blocks za nyumba. Ikiwa nyumba imejengwa na dhahabu, matofali yake, blocks zilizotumiwa, je, ndani itakuwa namna gani? Ahbabi fillah, Mtume sallallahu alaihi wasallam asema tukaenda pamoja na Jibril mpaka tukafika Sidratul Muntaha. Hii Sidratul Muntaha mwisho wake, almuntaha mwisho, asema Mtume sallallahu alaihi wasallam, thumma rufi'tu ila Sidratil Muntaha. Baada mbingu ya saba janna kuelekea juu Sidratul Muntaha, mwisho wa Sidratul Muntaha, kisha juu yake ni kwenda kuzungumza na Allah subhanahu wa ta'ala. Mtume sallallahu alaihi wasallam akaanza kuisifu vipi ilivyo Sidratul Muntaha. Fa idha nabquha kaannahu qilal, matunda yake yalikuwa ni makubwa, qilalu hajar.
Ni aina ya matunda thamar iliyoko katika mji wa Ahsa inajulikana. Wa waraquha kaannahu adhanul fiyala, na majani si majani ndogo, kijani kimoja ilikuwa ni kubwa kiasi ya sikio ya fiala, tunaita tembo ama ndovu, elephant, size yake sikio yake ndo one leaf, hivyo ndo ilivyo. Kisha akasema waghashiha alwanun la adri ma hiya, na iko na rangi tofauti tofauti ya kuvutia, asema sijui hata niwasifie vipi. Yani Mtume saa salam ameshindwa hata kusifu hiyo mti, la adri ma hiya. Kisha akasema fama ahadu min khalqi llahi yastati'u an yasifaha min husniha, asema vile inavyovutia hakuna mtu yaweza kuisifu urembo wake namna ilivyo. Faqala Jibril, akamwambia alayhi salam, akamwambia Mtume saa salam, hadhihi sidratul muntaha, hii ndo sidratul muntaha. Hali kama hiyo katika sidratul muntaha, Jibril alayhi salam akarudi katika sura yake vile alivyomuumba Mwenyezi Mungu, saizi yake vile alivyokuwa, na mbawa zake akazipanua. Asema katika Sidratul Muntaha, raa sallallahu alayhi wasallam Jibril alayhi salam ala surati allati khalaqahu Allahu azza wa jalla alayha, akamwona katika sura ambayo Allah alimuumba nayo, fi hullatin min rafrafin akhdar, ukiangalia mbawa zake utafikiri ni nguo iliyokuwa laini, green in color, iliyokuwa kijani. Kisha alipomwona Jibril, Mtume saa sallam akaona kwamba alikuwa na mbawa, lakini mbawa ngapi? Lahu situmiatu jinah, alikuwa na mbawa 600. Sisi tukiona ndege tunaona mbili, sio? Yeye alikuwa na mbawa 600 Jibril alayhi salam. Asema kullu janahi minha qad sadda al-ufuq, mbawa moja peke yake imefinika area nzima from east to west. Na ukitaka kujua mbawa ya Jibril vile ilivyo ukubwa wake, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alipoamrishwa qaumu Lut kuangamizwa, qaumu Lut waliangamizwa vipi? Jibril alayhi salam alienda mbawa yake moja katika hiyo mbawa 600 akaichimba nayo ardhi, akawabeba mpaka mbingu, akawageuza. Na katika umma waliopewa adhabu, kama ni qaumu Nuh ni mvua, kama ni qaumi Thamud, kama ni qaumi Ad, kama ni qaumi Firaun, kama ni qaumi Lut, hakuna watu walipewa adhabu kali kama qaumi Lut. Na katika njia waliopewa adhabu, mwanzo walipigiwa fujo, kisha ikashuka mvua ya moto, kisha Jibril alayhi salam akaenda akaichimba ardhi yao, akaipeleka na mbawa yake moja tu, akaibeba mpaka juu mbinguni, mpaka waliokuwa katika ardhi wanaona wakibebwa na mbwa wakibweka wakipiga fujo, mpaka malaika mbingu wa kwanza wanasikia wale mbwa wakipiga fujo. Kisha Jibril alayhi salam akaigeuza ile ardhi na kuibana chini katika ardhi. Qaumi Lut waliangamizwa hivyo, na aliyewaangamiza ni Jibril alayhi salam kwa mbawa moja. Na hii tumesema iko na mbawa ngapi? 600 alayhi salam. Kisha Mtume sallallahu alayhi wasallam asema, kila nikimwona Jibril akipepea mbawa zake, yatanatharu min ajnihatihi at-tahawil wad-durri wal-yaqut. Asema pindi ninapomwona Jibril akipiga mbawa zake, naona zile mbawa zinamwagika vitu vyenye kuvutia. Miongoni mwao wataja Mtume sana anasema al-yaqut. Al-yaqut ni hizi mawe za thamani, kwa lugha ya Kiingereza tunaita rubies. Hizi mawe ghali ambazo huwekwa kwa pete na wanawake huwekwa katika mikufu. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam hajawahi kumwona Jibrili katika sura yake, isipokuwa wakati huu wa Isra wal Mi'raj. Na kabla hapo alimwona siku ya kwanza alipokutana na Jibril akimwambia iqra, akisema ma ana biqari, katika ghar Hira. Mtume sallam akikimbia akiogopa akielekea Maka, akimwendea mama Khadija akimwambia zammiluni zammiluni, akiangalia juu ya mwana Jibril. Na Mtume sallam hajawahi kumwona Jibril kwa sura yake isipokuwa hizi hali mbili, siku ya kwanza na hii usiku wa Al-Mi'raj katika mbingu ya saba. Na kabla hapo Jibril alayhi salam alikuwa akija katika sura ya mwanadamu, na tukataja saa zingine alikuwa akija kwa sura za nani? Sahabi mmoja alikuwa akija kwa sura ya sahabi ambaye alikuwa na sura nzuri ya kuvutia, jina lake kama mwakumbuka, Jibril alayhi salam alikuwa akija kwa sura zake. Jibril alikuwa akija kwa sura za huyu sahabi, akija kwa Mtume sallam alikuwa akija kwa sura yake. Nani aweza tumetaja kabla awali? Ni katika jina nzuri unique, waweza kumtolea mtoto wako hii jina. Ajulikana kama Dihya, Dihyatu al-Kalbi, kabila ya al-Kalbi, Dihya, Dihyatul Kalbi, Dihya radhiyallahu anhu. Jibril alikuwa akija kwa sura zake. Mtume sallallahu alayhi wasallam katika hali kama hiyo, Mwenyezi Mungu atupatia sifa vile ilivyokuwa katika Mi'raj katika Qur'an Suratul Najm. Mwenyezi Mungu asema walaqad ra'ahu nazlatan ukhra, asema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na hapo kwa hakika alimuona tena Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwa mara nyingine. Akusudia alimuona nani? Jibril, kwa sababu alimuona mara kwanza siku ya kwanza Ghar Hira akimwambia iqra. Maratan ukhra, mara nyingine alikutana naye katika usiku wa Al-Mi'raj. Alikutana naye wapi? Walaqad ra'ahu nazlatan ukhra inda sidratil muntaha, alikutana naye katika sidratul muntaha. Na hapo katika sidratul muntaha kuna nini? Indaha jannatul ma'wa idh yaghsha sidrata ma yaghsha ma zagha albasar wa ma tagha. Mtume sallam asema alimuona katika hali yake na akaona janna na akaona kila kitu. Ma zagha albasar, macho yake hayakulegea legea na kuangalia kulia na kushoto. Mtume sallam alipooneshwa haya mambo alikuwa chonjo akiangalia mbele yake. Wama tagha, wala hakuona mambo ambayo hayakuwemo, aliona mambo vile yalivyo. Ahbabi fillah, ilipofika hali kama hiyo na Jibril wamefika wakimkaribia Allah subhanahu wa ta'ala, wakielekea juu, ulama wanatueleza wanasema, thumma nadhara ar-rasul sallallahu alayhi wasallam ila Jibril alayhi salam. Mtume sallam akaanza kumwona Jibril na ukubwa wake na maumbile yake vile alivyo, akimkaribia Allah, fawajadahu kalhilsi albali min khashyati llah. Walipokuwa akimkaribia Allah subhanahu wa ta'ala, Jibril alayhi salam akawa ni mwenye kuangalia chini kwa kumwogopa Allah subhanahu wa ta'ala. Ulama wanasema kalhilsi albali min khashyati llah. Alhils ni kitambaa ambaye inatupwa chini, yani amenyenyekea katika hali ya juu. Thumma ghashiya tilka sidrati sahaba, kisha ikaja wingu pale. Alipofika hapo Jibril, Mtume sallam akaendelea mbele. Fataakhara Jibril alayhi salam, Jibril akarudi nyuma, akachukua step behind. Mtume sallam akiangalia huku amwona Jibril hasongei mbele, akamuuliza, tumekuwa pamoja, mbona unaniacha katikati? Tuenda kumwona Allah. Asema, mimi mwisho wangu ni hapa, sijawahi kupita, sijawahi kupita hapa, ni wewe peke yako, mwisho wangu ni hapa. Mtume sallam akabebwa, wa urija birrasul sallallahu alayhi wasallam, akaingizwa peke yake. Mtume sallallahu alayhi wasallam usiku wa Lailatul Mi'raj alifikishwa daraja hakuna malaika amewahi kufika. Hata Jibril alayhi salam asema, mimi Mwisho wangu ni hapa, zaidi ya hapa mimi siruhusiwi. Mtume sallallahu alayhi wasallam akaingizwa, hata wasala ila mustawa sami'a fihi sarif al-aqlam. Mtume sallallahu alayhi wasallam akawa ni mwenye kutoa sifa, asema hizo sifa nasikia kalamu zikiandikwa, yani yale ambayo yanaandikwa katika Lauhul Mahfudh, mambo ambayo Jibril mwenyewe haezi kuyajua mpaka Allah amwambie, kwa sababu haruhusiwi kufanya nini? Kupita hapo. Kwa hivyo hajui nini baada ya hapo. Mtume sallallahu alayhi wasallam asema, nilimuomba Mwenyezi Mungu ruhusa niweze kuwahadithia malaika wanane wanaobeba arshi ya Allah subhanahu wa ta'ala. Malaika hawa nilipowaona nikamwomba Allah ruhusa, ya Rabb, nipe ruhusa niwahadithie malaika, niwahadithie umma wangu juu ya hawa malaika ambao ninawaona nikirudi. Allah akampatia ruhusa, kwa sababu hii lilikuwa mkutano baina na Allah, siri yake ile kitu ameruhusiwa aseme ndo amesema. Asema Mtume sallallahu alayhi wasallam, malaika wanaobeba arshi ya Mwenyezi Mungu namna walivyokuwa wakubwa, ma baina shahmati udhuni ila katifi masiratu 500 am. Asema nikaangalia ukubwa wao, asema masafa, distance, shahmati udhuni, nyama ya sikio, ila katifi, mpaka bega yake, masafa iliyokuwa hapa inachukua mmoja wenu kusafiri kwa muda wa miaka 500. Subhana malikin nas, muda wa miaka 500. Hebu angalia baina Maka na Madina, Mtume sallallahu alaihi wasallam aliposafiri kwenda hijra, na takuja tazungumzia mbele inshallah, ilichukua takriban siku 10 baina Maka na Madina. Je, mtu kusafiri mwaka mmoja inachukua siku ngapi? Kumaanisha atazunguka dunia mara ngapi? Je, mwenye kusafiri kwa muda wa miaka 500 itachukua muda gani? Ni wakubwa kiasi cha kuwa siku ya Kiyama watakaposhuka, watahmilu arsha rabbahum yawma idhin thamania. Mwenyezi Mungu asema siku hiyo watakuwa ni wenye kubeba arsha Mwenyezi Mungu siku ya Kiyama. Malaika watashuka na arsha Mwenyezi Mungu, hawa malaika wanane. Namna walivyokuwa wakubwa, watu watashangaa, watafikiri hao huyu malaika mkubwa anayeshuka ndo Allah. Kisha atasema la, mimi si Allah, Allah yuakuja, mimi si Allah. Hali kama hiyo Mtume sallallahu alayhi wasallam asema malaika niliowaona katika mbingu, hali ya ajabu sana. Kuna malaika toka Allah waumbe mpaka kiyama kitakapopigwa tarumbeta, wako katika hali ya rukuu wakisema subhanallah, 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 wala hawajawahi kunyanyua kichwa chao. Na wengine asema Mtume sallallahu alayhi wasallam wako katika hali ya sujud, wasema subhanallah, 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 na hawajawahi hata siku moja kunyanyua. Siku ambayo watakaponyanyua vichwa vyao ni siku ikipigwa kiyama tarumbeta, hapo ndo watanyanyua. Na kiyama kitakaposimama watanyanyua kichwa wakisema subhanaka ma abadnaka haqqa ibadatik, wasema subhanaka ya Allah, hatujakuabudu vile unavyostahiki kuabudiwa. Yani sisi kusujudu mpaka kiyama hiyo haitoshi kukuabudu, bado sisi tuko na kasoro. Je, wale ambao hawaswali watasemaje? Ndio maana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anapozungumzia malaika wake asema, nyinyi ambayo mna kibri hamutaki kunisujudia, basi mjue nina malaika ambao wananisujudia. Mwenyezi Mungu asema katika suratu Fussilat, wa min ayatihi al-lailu wan-naharu wash-shamsu wal-qamar, katika aya za Mwenyezi Mungu ni lail, usiku, wan-nahar, mchana, wash-shams, na jua, wal-qamar, ni mwezi. La tasjudu lishamsi wala lilqamar, usisujudie mwezi wala jua. Na mimi nimeona watu wakisujudia jua, Sisi ambao tulikuwa tukiishi Mombasa baharini, ukienda saa 12 jua kabla haijatoka, kuna watu wako pale wanaongoja kusujudia mwezi, katika watu ambao ni Mahindus. Ukienda baharini Nyali Beach, ukienda asubuhi kabla jua haijatoka, kuna watu wanangoja jua itoke waabudu. Hasa Mwenyezi Mungu asema la tasjudu lishamsi wala lilqamar wasjudu lillahi in kuntum iyahu ta'budun, msujudieni Mwenyezi Mungu kama kweli mwataka kufanya ibada, basi mwenye kusujudiwa ni Allah. Fa in istakbaru, ikiwa muna kibri hamutaki kunisujudia, falladhina inda rabbika, wale ambao wako na mimi huku mbinguni, falladhina inda rabbika yusabbihuna lahu billayli wan-nahari wa hum la yasamun, na wale wako kwangu huku juu mbinguni wananisujudia kila asubuhi na jioni, la yasamun, wala hawachoki kuniabudu na kunisujudia. Hao ndo malaika wa Mwenyezi Mungu. Sasa Mtume sallallahu alaihi wasallam anyanyuliwa, aona malaika wanaobeba arshi ya Mwenyezi Mungu. Akifika pale akaanza kuzungumza na Allah subhanahu wa ta'ala. Maneno yaliyojiri baina Allah na mtume wake hatujui, lakini iliyokuwa sahihi ni kwamba watu wakiingia janna wakisema assalamu alaikum ya ahli aljanna, Mwenyezi Mungu akisema, sisi waumini tutasema Allahumma anta salam wa minka salam tabarakta ya dhal jalali wal ikram. Allahumma anta salam, amani ni kutoka kwako, wa minka salam tabarakta ya dhal jalali wal ikram. Maashara almuslimin, akazungumza na Allah. Hatuna hadith sahih yenye kusema namna walivyozungumza. Alhasil, hadith ambaye ni sahih ni kwamba Mtume alisema fa auha Allahu ilayya ma auha, Mwenyezi Mungu akanieleza yale ambayo nataka kunieleza. Lakini katika yale ya muhimu aliyotaka kunieleza, Allah akamwambia, nimekuleta hapa juu, kuna ibada sikutaka nikuletee hapo chini, kuna ibada nimekuleta hapa juu ipokee. Akasema faradha alayya 50 salah fi kulli yawmin wa layla, nimekuleta hapa ibada hii sikutaka kumtuma Jibril wala sikutaka uote. Ibada hii nimekuleta wewe kwangu, nimekufaradhishia swala usiku na mchana mara 50, mara 50. Na Mtume sallallahu alayhi wasallam aliulizwa, ulipoingia hapo janna ulimuona Allah? Akasema nurun anna arah, nuru nitaweza kumwonaje? Siku ya Kiyama watu watamuona Allah, lakini hawataona uso wake, kwa sababu Mwenyezi Mungu ameweka hijabu ya nur. Uso wake Mwenyezi Mungu amewekea watu wa janna peke yake. Uso wa Allah hakuna mtu atakayeona ila labda ingie janna. Siku ya Kiyama watu wakifanywa hisabu watakuwa wamezibiwa, hawaoni. Ama watu wa janna, Mwenyezi Mungu asema wujuhu yawma idhin nadhira ila rabbiha nadhira, nyuso zao zitakuwa zina mwangaza, ila rabbiha nadhira, kwa sababu ya kumwangalia Mwenyezi Mungu. Ile mwangaza kutoka Allah inapiga uso wao na uso wao inakuwa ni yenye kung'ara na nuru. Ila rabbiha nadhira, wakimwangalia Allah. Na kuna watu ambao hawataruhusiwa kumwona Allah, na miongoni mwao ni watu wa motoni. Wakifanyiwa hisabu, wakimwambia Malik, Malik ni yule mweka hazina wa annar, mweka wa janna ni Ridwan, yule anayechunga mlango wa nar ni Malik, hajawahi kucheka.
Na Mtume sallallahu alaihi wasallam alimuona siku moja tu usiku wa Isra al-Mi'raj, akasema huyu ambaye hacheki ni nani? Akaambia huu ni malaika wa moto wa Jahannam. Mwenyezi Mungu asema alaiha malaikatun ghiladun shidad la ya'suna Allaha ma amarahum. Mtume sallallahu alaihi wasallam akazungumza na Allah, akamwambia hizi swala tano wapatie umma wako na uwaeleze. Ahbabi fillah, katika hali ya kueleza namna Mwenyezi Mungu, namna Mtume sallallahu alaihi wasallam alipozungumza na Mwenyezi Mungu, mimi na yeye tutamani tuzungumze na Allah, lakini Mwenyezi Mungu madamu hajatupeleka Isra wal Mi'raj, ametupatia fursa tuzungumze naye kupitia hizi swala ambazo tunazoswali. Mtume sallallahu alaihi wasallam asema, mmoja wenu anaposwali yuwazungumza na Mwenyezi Mungu, na anapozungumza na Mwenyezi Mungu aangalie yuwazungumza na Mwenyezi Mungu namna gani. Sasa Allah ametupatia fursa tuzungumze naye mara 50 usiku na mchana. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam asema, faraja'tu, nikarudi, nikatoka Sidratul Muntaha, nikashuka Baitul Ma'mur mbingu ya saba, nikafika mbingu ya sita, famarartu ala Musa alayhi salam, nikakutana na Musa alayhi salam. Faqala bima umirt, akamuuliza umeamrishwa nini? Asema katika riwaya nyingine pia akaulizwa, ma faradha Allahu laka ala ummatik, jambo gani kilichofaradhishiwa umma wako? Qala faradha alaihim 50 salatan kulla yawm, Mwenyezi Mungu amewafaradhishia kila siku 50 sala. Kwa siku tuko na masaa 24. Tukiswali hizi swala 50, ingekuwa after every 27 minutes tutaswali. Ukifanya hesabu, baada ya kila dakika 27 tutafanya nini? Tunaswali, ukigawanya kwa masaa ambayo tuko nayo, kwa sababu kwa siku tuna masaa 24. So every 27 minutes tungeswali, yaadhiniwa, yaaqimiwa, yaadhiniwa, yaaqimiwa, tungekuwa hatutoki msikitini. Faqala Musa alayhi salam, irji ila rabbik, mrudie Allah, fasalhu takhfif, mwambie Allah kukhafifishie, fa inna ummataka la yutiquna dhalik, umma wako hawataweza hii. Na kwa nini mtume amejua kwamba umma wake hawataweza ummatu Muhammad? Akamweleza sababu, wa inni wallahi qad jarrabtu an-nasa qablak, mimi nimejaribu watu kabla yako, niko na experience, nimewajaribu Banu Israili, hii swala 50 hawawezi. Sasa wewe mrudie Allah, mwambie akukhafifishie umma wako, kwa sababu ukiwapelekea hii swala 50 watafeli na watu wako wataingia motoni. Asema waalajtu bani Israila ashadda almualaja, na Banu Israili niling'ang'ana nao kadri ya uwezo wangu na nikapata shida nao. Farji ila rabbik, na kuhusia mrudie Allah, uko na fursa kabla hujashukishwa. Fasalu takhfifa li ummatik, mwambie akukhafifishie umma wako. Mtume sallam yutupenda ummatu Muhammad na yuwapenda swala, lakini akaona hii swala ni kikubwa, kwa sababu naangalia maslaha yangu mimi, napenda swala, umma wangu ataangamia. La, bali Mtume sallallahu alaihi wasallam katika sababu ya kuswali tarawih msikitini ni kwa nini? Alipokuja Ramadhani akiswali tarawih, watu wakaja nyuma yake, watu wakaja nyuma yake. Siku ya kwanza, siku ya pili akasema hatoki tena. Kwa nini? Akaogopa Allah aseme sasa ni lazima. Sasa Mtume sallallahu alaihi wasallam yapenda kuswali, bali raha yake ni katika swala. Arihna biha ya Bilal, ya Bilal, twataka raha, tuakimie swala na utuadhinie na utuakimie. Kana idha hazabahu al-amru faza ila salah, na akipata shida alikuwa akikimbilia swala. Lakini hivyo hivyo Mtume sallallahu alaihi wasallam hakuangalia lake, aliangalia ya umma. Asema faraja'tu ila rabbi fahatta anni khamsa, nikamrudia Allah, nikamwambia ya Rabb, umma wangu nipunguzie hii 50, hawataweza. Faqultu Hatta anni khamsa, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akampunguzia tano. 50 ukitoa tano ni ngapi? 45, 45. Akarudi akishuka mbingu ya sita, saba, akishuka mbingu ya sita akutana na Musa. Ah, niambie mapya. Faqultu, Mtume sasa anasema nikamwambia Musa alayhi salam, hatta anni khamsa, akawa Mwenyezi Mungu ameniondoshea tano. Musa akamwambia la, inna ummataka la yutiquna dhalik farji ila rabbika fas'alu takhfif, rudi kwa Allah mwambie akukhafifishie, Mwenyezi Mungu ni mkarimu. Sasa ikawa Mtume sallam akienda akirudi akienda akirudi akienda baina Allah na Musa alayhi salam. Qala falam azal arji' baina rabbi tabaraka wa taala wa baina Musa, nikawa sasa naenda nikirudi baina Musa na nani? Allah subhanahu wa ta'ala. Hatta qala Allahu azza wa jal, mpaka Mwenyezi Mungu akasema ya kwamba ni tano. Sasa mpaka tano tano mpaka ikafika sasa nimekuachia tano. Kisha Allah akaniambia, ya Muhammad, e Muhammad, innahunna khamsa salawatin kulla yawmin wa layla. Sasa mwisho nimekuachia hizi tano. Likulli salatin ashr, mwenye kuswali swala tano kila swala ni kama ameswali swala 10. Kwa hivyo ikiwa ataswali swala tano zitakuwa 5 times 10, ni kama kwamba ameswali zile 50. Angalia ukarimu wa Allah subhanahu wa ta'ala. Asema ya Muhammad, innahunna khamsa salawatin, khamsu salawatin kulla yawmin wa layla, likulli salatin ashr, fadhalika 50 salah. Na hiyo ni swala 50 kwa kuswali hizi tano. Nitawapatia thawabu ya mtu aliyeswali 50. Allahu akbar. Kisha Mtume sallallahu alayhi wasallam akaambiwa, waman hamma bihasana, na yule ambaye atakayetaka kufanya ibada nyingine kando na swala, yataka kutoa sadaka, yataka kufanya khairi kwa nia yake, akaamua kwamba yataka kufanya khairi fulani, falam ya'malha, lakini baadaye ikatokezea kizuizi akashindwa kwenda, kutibat lahu hasana, ataandikiwa thawabu hiyo. Kuna watu walikuwa wametiania kwenda haji mwaka huu, lakini baadaye akaambiwa kwa ajili ya corona tumefunga boda, tumefunga mipaka yetu. Sasa kulingana na hii hadith, hata kama hajaenda kufanya ile haji, Mwenyezi Mungu anamwandikia thawabu ya hiyo haji. Sijui kama tumeelewa mfano huo. Kwa hivyo si swala peke yake, amali yote ya khairi. Fa in amilaha, sasa yule aliyekuwa na nia lakini ameshindwa kwa sababu ya kizuizi, basi anaandikiwa thawabu hiyo moja. Fa in amilaha kutibat lahu ashara, na akija akifanya hiyo amal ambayo aliyetia nia na ameweza kuitekeleza, anaandikiwa thawabu yake mara 10. Allahu akbar. Umekuja msikitini mathalan Jamia Mosque, umetawadha, umesema wacha nije kuswali salatu dhuha. Ukifika ukaambia bado wakati haijafika, ukazuiwa. Ukajaribu ukaambiwa hakuna kuingia, ukarudi tu. Ile swala ya dhuha huku swali, lakini Mwenyezi Mungu anakuandikia thawabu hiyo swala dhuha moja. Fa in amilaha kutibat lahu ashra. Umekuja Jamia Mosque unataka kuswali salatu dhuha, umekuja saa 4, ukazungumza na askari vizuri, ukamwambia nataka kuswali dhuha, akamwambia basi ingia swali. Ukaweza kuswali. Uliposwali Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anakuandikia thawabu ya salatu dhuha 10. Nafikiri tuelewana. Ukitia nia ukashindwa kufanya kwa sababu ya kizuizi au kipingamizi, thawabu moja. Ukiweza kuitekeleza thawabu ngapi? 10. Mwenyezi Mungu amwambia hii ni kwa yule ambaye aliyetia nia ya kufanya khairi. Kwa hivyo Allah anamwambia hii swala tano akitekeleza ni kama swala 10 kila swala, kwa hivyo ametekeleza ile 50. Ile swala 50 niliyokupatia ya kwanza, mwenye kuswali hizi swala tano ni kama hizo 50. Maashara almuslimin, kuingia peponi lazima ufanye thawabu, na kuingia peponi lazima uwe na nia. Daiman kuwa na nia kufanya khairi. Ikitokezea ahlan wa sahlan, Ibada yoyote, swala, saum, sadaqa, haj, umra, birrul walidain, silat rahim, ad-da'watu ila Allah, hii yote kuwa na nia kutekeleza. Ahbabi fillah, asema alipoambiwa hizo tano ni kama ambaye ni 50, fanazaltu hatta intahaitu ila Musa, nikarudi kwa Musa nikafika kwake kutoka mbingu ya saba ya sita, nikifika nakutana na Musa. Fa akhbartuhu, nikamweleza kwamba Mwenyezi Mungu amenijalia ni hizi swala tano, na kila swala ni kama ambaye ni 10, na hizi swala tano thawabu yake mwenye kuswali ni kama ameswali zile 50 za mwanzo. Musa akamwambia, irji ila rabbik fasalu takhfif, mrudie Allah akupunguzie. Leo kuna watu wanashindwa kuswali baadhi ya swala, sio? So Nabii Musa alikuwa na experience nzuri, akaambia rudi kwa Allah, mwambie akufanyie takhfif. Faqala sallallahu alayhi wasallam, Mtume sallam akasema, qad raja'tu ila rabbi hatta istahyaitu minhu, nimemrudia Allah mpaka nimeona haya, nimemrudia sana zaidi hapa Musa, mimi namuonea haya Mwenyezi Mungu. Kuna watu namna wanavyompenda Mwenyezi Mungu mpaka wanamuonea haya, na katika hali ya kupenda unafika wakati unamuonea haya Mwenyezi Mungu. Yani unakuwa ni mwenye kufanywa neema. Mwenyezi Mungu anakupa afya, anakupa mtoto, anakupatia ilmu, anakupatia ibada, anakupa takwa. Mwenyezi Mungu anakujalia wewe ni mtu wa khairi, anakufungulia riziki. Alafu inatokezea fursa ya kumuasi Mwenyezi Mungu, wasema la, mimi siwezi, Allah amenifanyia hivi, I can't do that. Unamwonea haya Mwenyezi Mungu. Na haya katika maisha yetu ni nzuri. Asema Mtume sallallahu alaihi wasallam, alhayau la yati illa bikhair, haya haifiki ila kwa khairi. Kuna watu wanavyowapenda, yani Mwenyezi Mungu amejalia mapenzi baina mume na mke. Utaona mume na mke wanapendana, wanaelewana, yani watu wanapendana, wanaheshimiana mpaka kila mmoja anamwonea haya mwenzake. Yani mke wangu amenifanyia hivi, ikitokezea fursa akiona amefanya makosa anaona haya, ah, amenifanyia hiyo yote hii kidogo, hata anaona haya kumzungumzisha. Haya katika uhusiano ni kitu kizuri. Asema Mtume sallallahu alaihi wasallam, msisahau hii hadithi, alhayau la yati illa bikhair. Hii hadith labda kuna kisa nitataja. Nilipokuwa nasoma Madina University, mji wa Madina kuna watu ajabu, watu wanapenda khairi. Siku moja tumetoka Masjid Qiblatain, tumetoka Masjid Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, tukapita Qiblatain, kuna library pale Al-Maghamsi, Maktabati Al-Maghamsi, nafikiri iko mpaka sasa. Kufika pale tukaingia vitabu, wanafunzi tunaangalia tu kwa macho, hatuna pesa, tuangalie vitabu gani nzuri na nini, tukiona tunachanga changa, tuna kitabu kimoja. Subhanallah, tukakutana na Msuudi mmoja. Ukimwangalia ni mtu very simple, amenyoa madevu, ni mtu utafikiri ni watu ambao wako na wafanyakazi katika banks or something like that. Ukiangalia gari lake nje, akatuona sisi tulikuwa wanafunzi watatu, kila mmoja achukua kitabu. Tuangalia, Waswahili tutasema tutia nuru macho, lakini tuangalia tu hatuna pesa. Akatuona akatuambia, chukueni vitabu mnavyotaka hapa. Sasa na Mombasa tunaita hii ni ghanima, unachukua. Sasa wenzangu walibeba vitabu, mimi nikabeba vitabu viwili, Riyadhus Salihin, Sharh Riyadhus Salihin na silsila ya Al-Iman Billah wa Al-Iman Bil Kutub ya Ustadh Dr. Suleiman Al-Ashqar, Umar Suleiman Al-Ashqar, 7 volumes. Nikachukua Sharh Riyadhus Salihin ya Sheikh Ibn Uthaymeen rahimahullah. Sasa kulikuwa na Wabangali walikuwa wakifanya kazi pale, khudh, ongeza ongeza. Sasa mimi naona haya, kasema hizi zenyewe nimepata, wacha nishukuru Mungu. Na huyu mtu, that was the first day I met him and the last, sijawahi kumwona tena. Nikija kumwona tena labda itakuwa siku ya Kiyama.
Na he doesn't know, kwa sababu hizi vitabu ambazo alininunulia siku hiyo mimi leo natumia katika darsa leo adhuhuria leo Jamia Mosque. Ile hadithi nilikuwa nikisema juu ya wale ambao wanakula mali ya umma na nini, kile kitabu huyo mtu ndo alininunulia. Thawabu ni kwake, lakini hajui, labda amelala, hata labda amekufa, sijui. Mwenyezi Mungu amrahamu pale pale alipo. Nikaona haya na kweli nahitaji vitabu. Akaniambia ongeza, nikasema siwezi. Lakini wenzangu mashallah walibeba, wakaingia pale. Walipoingia wakabeba, mimi nikafika nikakumbuka hadithi ya Mtume, alhayau la yati illa bikhair, haya haileti illa khair. Sasa kuna vitabu vingi nilikuwa nataka sina, vitabu vya tafsir, ahadith. Nikawa sasa namaliza university na zile vitabu sina. Nikasema Mtume hasemi uongo, hii haya khairi yake imeenda wapi? Na nataka vitabu. Mwenyezi Mungu akajalia, akaja ndugu yangu mmoja haji, akaniambia watamani nini? Mimi nikamwambia natamani hizi vitabu vya tafsir na hadithi, sitaki kitu. Akaniambia twende library. Akaninunulia vitabu gharama takriban milioni 1, na pesa nikapata na nikaleta Kenya. Hivi vitabu almost 900 volumes, vitabu 900 ndani ya nyumba yangu. Khairi ilitokezea baadaye. Nikasema sadaqa Rasulullah, Mtume hasemi uongo, alhayau la yati illa bikhair, haya haleti illa khair. Na Mtume aliposema hivi, qad raja'tu ila rabbi hatta istahyaitu minhu, hapo hapo alipopita Musa, Mwenyezi Mungu akamwambia amdhaitu faridhati wa khaffaftu an ibadi. Mwenyezi Mungu akamwambia nimewakhafifishia ibada wangu, waja wangu, my servants, nimewakhafifishia. Na kuwakhafifishia ni kwamba hizo tano ndo zitakuwa hivyo hivyo, na hizo tano akiswali ni kama ambaye ameswali 50. Maneno haya Mtume aliambiwa baada ya kusema mimi zaidi hapa naona haya, siwezi kumrudia Allah. Msisahau maneno haya, alhayau la yati illa bikhair, haya haileti illa khair. Mtume sallallahu alayhi wasallam akawa ni mwenye kushuka, akirudi mpaka wapi? Bait al-Maqdis, akirudi mpaka Bait al-Maqdis. Hapo ulama wakaanza kuulizana, je, Mwenyezi Mungu alipoingia katika Sidratul Muntaha, katika mbingu ya saba, je, alimuona Allah na macho yake ama hakumuona? Mtume sallallahu alayhi wasallam, alqaulu sahihi ni kwamba hakumuona na macho yake, kwa sababu kumuona Allah kwa macho hii ni neema ya watu ambao watakapoingia wapi? Janna. Na katika Qur'ani Mwenyezi Mungu asema la tudrikuhu al-absar wa huwa yudriku al-absar wa huwa al-latiful khabir. Hakuna macho yaweza kudiriki na kumwona Mwenyezi Mungu. Na katika Qur'ani Mwenyezi Mungu asema ma kana libasharin an yukallimahu Allahu illa wahyan au min warai hijab. Sasa waliozungumza na Mwenyezi Mungu ni watu wawili peke yake. Waliozungumza na Allah moja kwa moja ni watu wawili peke yao. Wengine wote walizungumza kupitia Jibril au wahi ama ndoto kuoteshwa. Lakini wawili ambao waliozungumza na Allah moja kwa moja ni Musa alayhi salam kalimullah na Muhammad sallallahu alayhi wasallam katika usiku wa Isra al-Mi'raj. Lakini kuzungumza na Mwenyezi Mungu kama wamuona hivi haijatokezea. Mwenyezi Mungu asema wama kana libasharin, haiwi kwa mwanadamu ayukallimahu Allah, azungumza na Mwenyezi Mungu illa wahyan, illa kupitia wahi au min warai hijab, au nyuma ya kizuizi. Na Mtume sallallahu alayhi wasallam kama ilivyokuja katika hadith Abi Dharr radhiyallahu anhu akamuuliza Mtume sallallahu alayhi wasallam, hal raita rabbak, umemwona Allah na macho yako? Qala sallallahu alayhi wasallam, nurun anna arah, Nuru, nitaweza kumwonaje? Siwezi kumwona. Akisubiri kuingia wapi? Janna. Ama aya inayokusudia kwamba alimuona, wala qad raahu nazlatan ukhra, alipomwona katika nazlatan ukhra, pili aliposhuka mara ya pili wakati mwingine, aya hiyo alimuona, anakusudia alimuona Jibril, si nani? Si Allah. Si, nafikiri tuelewana. Wala qad raahu, amemwona tena wakati mwingine. Kwani kabla hapo alimuona Allah? Hakumuona. Alimuona kabla hapo ni Jibril alayhi salam, akamwona tena. Maashara almuslimin, Mtume sallallahu alayhi wasallam akarudi mpaka Baitul Maqdis, akampata Buraq pale pale alipomfunga. Alipomwona Buraq pale pale alipomfunga, akafungua ile halaka mahala alipomfungia, akampandia juu, akaanza safari kuelekea Makka. Kabla kufika Makka, akaona mambo tofauti tofauti. Aliona nini? Tutazungumzia katika darsa ijayo. Katika yomu thulatha tunayokuja, kuna nukta muhimu nataka watu wafahamu. Kabla hatujazungumzia safari ya Mtume kutoka Baitul Maqdis kuelekea Makka, na kabla hatujaangazia aliona nini, hii Baitul Maqdis ambayo sasa hii ni serikali ya Palestine na iko chini ya serikali ambao wanadhulumiwa na Israel as-Sahaina, umuhimu wake ni nini? Kwa sababu sasa hii kuna campaign ya kusema hii ni ya Waarabu. Hii si ya Waarabu, hii ni ya Waislamu. Na Waarabu wakikosekana watakuja wengine. Ilikuwa chini ya Salahuddin al-Ayyubi. Salahuddin al-Ayyubi hakuwa Mwarabu, alikuwa ni Mkurd. Sasa nataka darsa inayokuja niweze kuzungumzia juu ya Baitul Maqdis, watu waifahamu uzito wake, umuhimu wake. Why is it important? Kwa nini ni muhimu? Baitul Maqdis si kama ardhi yote nyingine, ardhu mubarak. Na watu wa Baitul Maqdis pia ni watu ambao Mwenyezi Mungu amewapatia izza. Mtume sallallahu alayhi wasallam asema kutakuwa na watu daima na abada watakuwa wamesimama katika haki ever. Watu wote duniani wakipotea, kuna watu watakuwa wako katika haki wamesimama, they'll never change mpaka kiyama kisimame. La yadhurruhum man khadhalahum, na watu wote wakiwa forsake, kila mmoja akimpuuza, akimwangalia kwa macho, akiteseka, wao wataendelea, wako sawa. Even if we abandon them, they'll always be okay. Mtume sallam akaulizwa wako wapi hawa? Mtume sallam akasema hum aknafu Bait al-Maqdis, wako katika Bait al-Maqdis. So these are special people. Hawa ni watu ambao wana hadhi na cheo mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Watu wote wakikataa kusimama na haki, watu wa Baitul Maqdis daima watasimama na haki. La yadhurruhum man khadhalahum, haitawadhuru kwamba nchi zingine zimewaacha wakasema hii ni struggle. Wengine wanasema hii inawahusu Hamas, wengine wanasema la, hii inahusu Palestine, wengine wanasema hii inahusu Waarabu, lakini la, hii inamhusu kila Muislamu. Rohingya watu wanateswa, Suria wengine iko shida, Yemen, lakini Baitul Maqdis is the top of agenda kwa kila Muislamu. Na inshallah ni muhimu katika darsa ya sira inayokuja next Tuesday tutaangazia umuhimu wa Baitul Maqdis na umuhimu wa watu wa Baitul Maqdis, na tutamwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala atupatie tawfik katika yale ambayo tutakayosema. Ahsantum wa jazakumullahu khair.